Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena napenda binafsi niseme na Waislamu, chaneli yetu ina nafasi tatu. Nafasi ya kwanza tunazungumza na Waislamu kama Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu. Hapa ni wale walioamini tu, wasioamini hawahusiki. Na mimi nazungumza hivyo leo. Awamu ya pili huwa tunazungumza na watu wote, na Mungu amesema ya ayuhan nas, enyi watu, yani watu wote wa pagani wa korokoro ni watu. Mungu anaongea nafasi ya pili. Nafasi ya tatu, Mwenyezi Mungu huwa anazungumza paka na wanafiki, musambituna, ya ayuha munafikuna, enyi wanafiki. Kwa hiyo kipindi chetu kinazungumza au chaneli yetu inazungumza na kila aina ya watu kutokana na matokeo. Sasa leo nitazungumza na Waislamu kwa matokeo yanayofanyika. Nianze kwanza na kuwafariji familia ya Sheikh Muhammad Eid, imamu mkuu wa msikiti wa Buguruni Miamani pale, na ni shekhe aliyekuwa akifanya kazi ya Mungu kupitia kipindi cha Channel 10 maarufu Al Risala. Amefanya kazi ya Mungu, kasomesha watu dini na alijitahidi sana kusimamia kitu kinaitwa amani, na ni sehemu ya dini. Huwezi kuwa shekhe kazi yako kuchochea watu wauane, si shekhe. Hakuna mtume aliyekuja kufanya uchochezi. Mitume wote walikuja kusimama kwenye haki. Sasa marehemu Sheikh Muhammad Idi alikuwa kwanza wajue watu ni binadamu, si Mungu wala sio malaika. Ana nafasi ya kuchukia, ana nafasi ya kucheka, ana nafasi ya kuteleza katika maisha yake yote. Kama binadamu mwenye madhaifu ya kibinadamu, nafasi hiyo anayo. Sasa binadamu mwenye akili timamu, huwezi ukachukua kule kuteleza kwa kibinadamu ndio ukafanya fimbo ya kuiadhibu maiti. Nasema hivi kwa nini? Kuna klipu inatembea sana sana ya ndugu zetu masalafi. Salafi hawa watu sasa, mimi nimeanza kuamini. Kuna mtu aliniambia, nilipinga. Inawezekana sasa ni kweli kwamba ni maajenti wa Marekani au ni vibaraka wa Mayahudi ili kuvuruga Waislamu wapoteze mwelekeo. Naanza kuamini kwa mbali. Kuna kipindi mtu aliwahi kuniambia, nikapinga sana, kwa sababu ukiangalia appearance yao wanajipamba na mavazi mazuri sana, lakini roho zao si nzuri. Huyu salafi, hebu msikilizeni, kamtukana sana marehemu. Yaani anakiri yeye anafurahia kifo cha Muislamu mwenzake. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Anakubali kwamba yeye anafurahia kufa kwa shekhe, yani anafurahi. Alafu akaenda mbali akasema hata Jongo akifa mimi nitafurahi tu, mtu kama Jongo hana faida katika dini. Na akasema Jongo alijifanya kusema anawatuma sijui majini wake sijui malaika wake. Shehe kwani akisema hivyo ndio amekuwa kafiri? Jongo anayo nafasi ya kuteleza, anayo nafasi ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Unajuaje kama aliona alivyosema hivyo alitubu kwa Mola wake? Wewe unajuaje? Toba ni baina yeye na Mungu wake. Unajuaje kama ameshatubu na Mungu amemsamehe? Kwa nini kosa hilo wewe uling'ang'anie? Sasa hebu tuwekeeni hii clip kidogo, alafu tuchambue haya maneno. Hatuwezi kuacha amepita bure.
Wazushi nilijua kwa sababu watuyuru ala ashkali hataka. Mtabweka tu, mimi siwezi kuwatukana na hivyo vibweka vyenu ambavyo mmeleta humu. Sisi tutasema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu wazushi mfano wa huyu na wengine. Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi? Sisi hatushukuru, tutasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao wako watu nyuma yao, tunashukuru sisi, Allah amestarehesha umma wa Kiislamu. Maana yake sunna inapanda mbele, inakuwa kwa kufa watu kama hawa, mfano wake na huyu. Tunamshukuru Allah kwa kifo cha mzushi, na mzushi wenyewe ni kama huyu daia au dai min ad-duati ila al-bid'i, walinganizi wa uzushi. Huyu analingania bid'a wazi wazi kabisa. Sasa sisi tuhuzunike, tufurahi? Twafurahi, na yeyote anayebweka aendelee kubweka. Kwani wewe hata ukibweka vyura vikilia, kwani tembo mimi au tembo sisi itashinda kuja kunywa maji? Sisi tuna kiu, tutakunywa maji tu. Jibwekeni, lieni, kitashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa wazushi kama hawa leo, mfano afe jongo yule, jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Asema wazi wazi eti na mimi nawaagiza malaika wamuombee dua rais. Wewe amewaagiza malaika yeye nani? Mimi nawaagiza majini mpaka mwingi majini wa mifukoni. Sasa wazushi kama mkifa, sisi tunashukuru sisi. Uislamu umeangamia kwa kufa kwa mijitu kama hii na kinywa kipana kusema hivi jambo mtasema nimelaanika. Sawa, nyinyi mnatoa laana, mtajua nyinyi wenyewe. Lakini hizo laana kama zitastahiki kwangu zitastahiki, lakini kama hazistahiki zitamstahikia yule aliyostahiki kupata laana hizo. Sisi twashukuru kufa watu kama hawa wazushi, twashukuru. Si maneno ya kwanza ya maneno je, twashukuru sisi vifo vya wazushi kama hawa. Allah anaustarehesha umma huu, na hiyo ndio ilikuwa daab na ndio ulikuwa mwenendo as-salafu salih, walikuwa wanashukuru. Angalia Imam Ahmad bin Hanbal, soma tarehe yake wakati wake, soma tarehe ya Imam Shafi, Allahu almusta'an. Watu walikuwa wanashukuru alivyokufa Al-Bishr al-Marisi na wengine wasiokuwa katika watu wa bid'a. Allahu akbar. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kama yeye Sheikh Muhammad Eid amsamee madhambi yake na amghufurie kila pale alipokosea. Wallahu wali wal qadir, wallahu al-qadir ala dhalik, au kama qala wa kama qalu ahli al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza juu ya hilo basi. Lakini sisi umma twashukuru kuondoka mtu kama huyu, hatuhuzuniki. Mimi sihuzuniki kama huzunika nyinyi, kwa sababu ni nyote wapiga ngoma, nyote nyinyi wafuasi wa Haji Manara, nyote ni wafuasi wa Haji Manara. Sasa kama wafuasi wa Haji Manara, furahikeni na huzunikeni. Wallahu a'lam.
Nafikiri mmemsikia huyu kijana anajiita Sheikh wa Salafi, anamzungumza Sheikh Abu Idi kwa sababu tu za itilafu za mwezi na maulidi. Maskini ya Mungu, itilafu tu ya mwezi na maulidi. Hivi jambo hili kweli Mungu akamtia mtu motoni? Ile kuambia watu tule maulidi, maulidi inafaa katika dini, kuazimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ndio ukamlani namna hiyo, maiti ameshakufa na wewe unasema ni Muislamu? Hebu sasa mimi ningeomba unipe dalili. Sina chuki na wewe Salafi, nipe dalili na usije hapo ukasema wewe ukusoma. Mimi sitaki tuzungumze na wewe faragha. Rudia hapo hapo uliposema, utoe dalili. Wapi Bwana Mtume wakati wa zama zake akiwa hai na maswahaba zake aliwahi kuona Muislamu amekufa akamlaani, hata Muislamu aliyekuwa dhaifu, akatanguza maneno ya kifedhuli kama hayo? Acha Muislamu, hata Mkristo. Tupe dalili. Na kama kutoa dalili utakuwa umemkosea sana marehemu na umekosea jamii. Kwanza kwa mtu yote mwenye akili, sio hata sio Muislamu, mtu anapokufa jambo la kwanza ni kumhudumia maiti, kwa sababu anakokwenda ni sehemu ngumu. Hapa hatupaswi kumjadili tena, yeye tayari duniani hapa hayupo tena, hawezi kujibu lolote lile zaidi ya kuumiza familia yake na watoto na mkewe. Hivi kama ni wewe usikie mtu anamsema namna hiyo baba yako, utajisikiaje? Sasa tunayasema haya Waislamu, Si kwamba tunajenga migogoro kupanua mgogoro, la. Tunayasema haya kuepusha matatizo baadaye. Hawa watu wakizoea, ipo siku atakuja kufa hata mufti wa Tanzania. Mungu ampe maisha marefu Sheikh Abubakar Zubeir. Iko siku lakini atakufa. Atakuja kufa shekhe mwenye wafuasi wengi wa watu, watakuja kumsema hivi hivi. Sasa wako Waislamu watukisikia mambo hawawezi kustamili, shekhe wao wasemwe hivi, watakufuata hata ndani ya msikiti, unaweza kusalisha na kula mitama pale pale. Na kueleza kweli, kuna watu wana mapenzi na mashekhe zao, wamewapa elimu ya dini. Utakuja kuwasema watu ambao wanafunzi wake wapo wakakusikia, watakufuata msikitini, unapigwa vichwa mbele ya waumini wako masalafi. Yaani ili nakueleza kwa kifua kipana, mimi salafi huna nafasi ya kunibabaisha wala unitishi. Mimi ni Muislamu na nimemwamini Mungu na Mtume. Swala la maulidi, maulidi ni yali ya mtu, mimi sisapoti wala sipingi. Nilishatangaza msimamo wangu, sina elimu ya kujadili maulidi, na wala mimi sikusilimu ili kuzuia watu wasifanye maulidi, wala mimi sikusilimu ili niwaambie watu wafanye maulidi. Mimi nimesilimu, kazi yangu kubwa ni kusimama kuambia watu waseme Mungu mmoja, Muhammad ni mtume. Wakiamini hilo, wako mashekhe wanaweka darasani. Labda nieleze kazi alizozifanya Sheikh Mohamed Idi zinazoonekana hadharani, ili watu wachuje kuyafanya haya. Kweli mtu anastahili kulaniwa? Alafu alivyokuwa ana akili wala uwezo wa kufikiri, mwanzo kambomoa, anasema hafai, alafu mwisho anasema namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Mohamed. Hivi sasa mtu ana akili kweli? Tufikirie kwa mfumo, anazo akili kweli? Jamani, na ndio bana kila siku anasema mimi, kila siku mtandao na mimi mtu wa ajabu. Waislamu, badilisheni mifumo ya kusomesha watu dini. Msio mnasomesha watu waliovuta bange, wamekuwa wanavuta bange, baada ya kukosa kazi wakaingia kwenye dini chwa, wakafuga ndevu wakatangaza mashehe. Hasara yake ndio hii. Na kwa pieni, hasara yake ndio hii. Anzeni kuandaa watu toka chini kule nursery, wapelekeni primary, wapelekeni secondary, wapelekeni jamia kule, elimu ya juu, ili tupate kizazi kilichokuwa bora ambacho hakina akili za utumbo kama hizi. Kazi alizofanya Sheikh Mohamed Abu Idi ni kazi kubwa ambayo ni watu wachache wanaweza kuzifanya. Wewe unafikiri kuzungumza ndani ya Channel 10 ndani ya miaka 10 na kila siku unaleta mada tofauti ni jambo dogo? Utasema yule mtu alikuwa ni bubusa. Mohamed Abu Idi alikuwa ni mwana chuoni, shehe. Ni shehe hata kama hajafikia ranki ya wana chuoni, lakini ni shehe, kafanya kazi kubwa ya Mungu. Kwanza alikuwa na kipindi maalum akizungumzia masuala ya mirathi, talaka na ndoa, na hiyo ni dini. Alikuwa akiwafunza watu dini. Jambo la pili, Sheikh Mohamed Idi ndani ya kipindi chake alikuwa akitoa maelekezo namna ya kuishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa njia ya amani. Hiyo ni sehemu ya dini. Sheikh Mohamed Idi alikuwa akiwafundisha watu namna ya kuishi na wake zao na waume zao majumbani. Hiyo ni dini. Sheikh Mohamed Idi amewahi kuwarekebisha baadhi ya watu ambao wanataka kufanya Uislamu ni sehemu ya mzaha. Hiyo ni dini. Sheikh Mohamed Abu Idi alikuwa ni mshauri wa mufti wa Tanzania. Hiyo ni sehemu ya dini. Haya yote unayoona sio dini. Mwisho kabisa, Sheikh Mohamed Idi amepromote Tanzania kupitia Channel 10. Dunia nje na ndani ikatambua kumbe Tanzania kuna Waislamu, ikajua Tanzania wapo mashehe. Wewe unaona hiyo sio dini? Na mimi najiuliza, hawa salafi, kama kweli salafi nyinyi ni watu wa dini, shehe, hatuwezi kufika popote wallahi. Kwa sura hii ya Waislamu hii, sura hii, yani kwa kweli binafsi mimi inaniumiza sana. Inaniumiza sana. Yani inaniumiza paka, yani unakaa unaangalia, jamani, hivi kweli ni akili? Ukadiri na marehemu. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Mohamed Abu Idi, amsamehe na amghufirie mema, ampe mema kaburini kwake. Leo ni siku yake wa kwanza kaburini, wallahi.
Leo ni usiku wa kwanza wa kaburini. Hajawahi kusimama Muhammad Idi kuambia watu fanyeni maasi hata siku moja. Wewe unamlani kwa sababu tu yeye ni mtu anafanya maulidi, anasapoti maulidi. Subhanallah. Hebu mimi nikupeni mfano nyinyi watu salafi. Nikupeni mfano kidogo. Yule kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki anaitwa Sharifu Abdul Qadir. Ni mwanachuoni mkubwa sana, ametaharaji kule Yemen. Na kafundisha watu wengi dini. Kasomesha watu wengi dini ya Mungu. Mdogo wake Sheikh Nuruddin Kishki, na Mungu amewapa ulimi wenye ukweli. Na Mungu, mimi namuomba Mwenyezi Mungu wallahi awazidishie mema, awaondoshe mabalaa. Hawa watu kwanza wanafanya mashindano makubwa ya Qur'an ambayo yanaleta heshima katika dini ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Pili, mashindano yale yanaitangaza nchi kwamba ina Waislamu. Tatu, yanajenga heshima na nidhamu ya dini Tanzania na kuwapa watoto wasome dini, kuwapa moli wa dini. Jambo lingine, hawa watu Sheikh Kishki na kaka yake wamejenga hospitali kubwa sana pale Temeke, kubwa sana itakayowatibu Waislamu, wasiokuwa Waislamu na watu wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Atakayefika pale atatibiwa kwa usawa sawa kabisa. Wana shule inafundisha watoto wa Kiislamu dini kuanzia elimu ya nursery, primary mpaka elimu ya form 6, yani thanawi. Na mtoto akitoka pale anaweza kupata scholarship kwenda nje kama atafanya vizuri. Hawa watu wamejenga misikiti zaidi ya misikiti 40 Tanzania. Tena misikiti kweli, nenda pale Temeke, wamejenga msikiti kweli, kama Mungu atajalia Ijumaa Ramadhani watu wanaweza kusali. Bado watu hawa wana shule primary kubwa kabisa ya gorofa. Yale magorofa ungesema wafanye hoteli tu ya kulala watu wapige hela, na ile hospitali ndani ya mwaka mzima hela yake wasingekosa bilioni 2 mpaka 3. B wasingekosa. Lakini wamewekeza pale kwa ajili ya Mungu. Jambo lingine, hawa watu wana shule ya wanawake sekondari, wana shule ya wanaume ambao ni boarding secondary. Na hii sekondari yao ya wanawake iko pale Temeke, watoto wanapelekwa na magari, wanarudishwa kwa magari. Wana nursery school ya kusomesha elimu hii ya kisekula, wana primary school ya kusomesha elimu ya sekula, wana secondary school ya kusomesha elimu ya sekula. Kuna boys na girls. Lakini haya mambo yote wanayofanya makubwa haya, nazungumza ukweli, wala mimi sisemi kwa kutumwa na Kishki. Mimi huwezi kunihonga maneno wala kulisha maneno. Yaani katika wahubiri ambao iko siku mtanielewa. Na nasema iko siku mtanielewa. Mimi napenda kuzungumzia haki, ukweli. Hawa watu haya yote wameyafanya kwa ajili ya Mungu na nchi yao, kwa ajili ya Allah na nchi yao. Kwa sababu wanaosoma pale sio labda watu fulani. Watu wakimaliza pale watafanya kazi serikalini, wataitumikia taifa. Lakini bado Salafi huwa anamchambua mwanachuoni kama huyu. Anamchambua mwanachuoni Sharifu Abdul Qadir, anakwenda kuchambuliwa na mtu muhuni tu aliyekuwa kwenye mazingira ya kihuni, kaka amekulia kwenye bange, akafika utu uzima akaacha bange, akaanza kusoma soma Qur'ani, akajua aya mbili tatu, anamjadili shekhe. Sasa hao watu ni wa kuachwa hivi? Kwa akili yako ya kawaida tu, hata tuseme tuwatoe sadaka ya kuteketeza ndani ya nchi, atolewe Salafi mmoja na Sheikh Abdul Qadir Sharifu na kakake Kishki, tutachagua nani atolewe sadaka ili dini ipone? Tutasema mtoe Salafi. Wallahi na hapa tutasema mchukue Salafi, tuachie huyu watu wawili wa Kishki na kaka yake. Wana msaada katika dini, wana mchango. Salafi hakuna chochote walichofanya nchi zaidi ya fitna, kutokana na Waislamu wenzi wao wanaofanya kheri, tena kushambulia waumini. Kuna mambo unaweza kumshambulia mtu Muislamu mwenzako, ndio yapo. Hauwezi kukaa kimya kila jambo. Mfano kama lile kasia la pale Manyema la kuiba bilioni 2 zimeteketea, kuuza nyumba za wafu, yale ni mambo ya kuhujumu dini, unaweza ukamsema mtu. Lile swala sio la mtu na Mungu, ni la mtu na uharibifu wa mali ya Waislamu. Waislamu maelfu mangapi wangefaidika na zile bilioni 2? Amekula watu wachache. Yale unaweza ukamshambulia hata akiwa amesoma dini, unaweza ukamwambia wewe dini ukusoma, wewe ni ibilisi. Lakini swala la itilafu, Swala la kufanya maovu baina yeye mtu na Mungu wake, kama mtu ameenda mezini au amelewa pombe, ile ni dhambi baina yeye na Mungu wake. Huwezi kuwa unashambulia wa masheikh namna hii. Hawa watu wamefanya kazi kubwa kusomesha watu dini. Taasisi ya Al-Hikma imefanya kazi kubwa ya kusomesha watu dini. Nimekwenda Kigoma, ndio mbele wa salafi hamna kabisa. Kule kuna Waarabu fulani wa Ibadhi Kigoma wapo. Alhamdulillah, Mungu awalipe. Wale watu walikuwa wanasali msikiti wa salafi huko pale msikiti Kigoma. Akaja shehe mmoja simtaji, kazi yake ilikuwa ni kuwashambulia wale Ibadhi. Anawashambulia Ibadhi indirect, anawataki. Katika watu ambao hawapendi malumbano, huu ni ukweli, sisemi kwa kujipendekeza. Ibadhi hawapendi malumbano. Ibadhi hawataki migogoro ya wao na mtu mwingine, hata ya wao kwa wao. Ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu. Ibadhi wallahi, nimekwenda nimekuta wale Waarabu wa Kibadhi wote hawasali ule msikiti maskini. Wanasalia maofisini kwao, wakimaliza wanaingia ofisini wanafanya kazi. Nimekuta Ibadhi wanajenga msikiti wa hatari sana pale Mwanga Legeza Mwendo, opposite na ile hoteli ya Zanzibar Lodge. Uko barabarani, wamenunua nyumba karibuni ya 20 pale. Gharama tu kununua zile nyumba wananiambia ni bilioni 1 na mamilioni kadhaa. Hawa istikama hawa. Nyumba peke yake karibuni bilioni 1 na mamilioni kadhaa. Ni msikiti mzuri wa kisasa, una kila kitu, ambao utakuwa uko barabarani, na Kigoma nzima kulikuwa hakuna msikiti mzuri wa kisasa. Nionyesheni uko wapi? Kigoma nzima uko wapi? Uko wapi? Ule msikiti wa Kigoma hapa mjini kachukua jahili mmoja wa Kihindi, anamtuma mpaka shekhe. Tutakuja kuyasema hayo siku nyingine ili watu mjue tunapoumiza dini. Wale Ibadhi wamejenga ule msikiti, gharama ya ule msikiti wala istikama, gharama yake wala kalaka. Nitaeleza ile toto walioniambia wewe, na mimi nikatathmini nikaona ni kweli. Unakuwa karibuni bilioni 6 mpaka 7. Msikiti, nyumba ya kufanyia ibada ya Allah. Zile pesa wangeamua kuweka mifukoni wangekuwa mabilionea. Lakini wamedhihirisha, wamejenga ule msikiti kwa ajili ya Mungu. Alafu anasimama mtu salafi kama huyu anawatukana watu kama wale. Hivi kweli inaingia akilini? Mungu akawatie motoni watu wanaojenga nyumba ya Mungu, wanafanya kheri kwa asili na kwa dhahiri. Sasa haya mambo ndugu zangu Waislamu si mambo ya kukalia kimya. Hawa salafu wapigwe vita popote utakapoonekana mpaka warudi kwenye haki. Likiwepo kundi, Mungu anasema makundi mawili yanagongana. Kundi moja liko katika haki, moja linapigania batili. Mwenyezi Mungu anatutaka katika Qur'an Sura Toba lipigwe vita lile mpaka lirejee katika haki. Likirejea acheni. Kwa salafu wapigwe vita. Ili jina wamelichukua tu, lakini hawa ni waongo, hawapo kwenye dini. Hawapo kabisa kwenye dini. Ili salafu wamebeba kama mwamvuli wa kutaka kuumiza dini. Na mimi narudia tena, hawa watu na mawasiwasi kubwa sana. Wanatumiwa na Marekani au wanatumiwa na Mayahudi. Kwa sababu mimi mpaka nimeshtuka kwa kweli. Sijawahi kuona mimi mambo ya namna hii. Hata tulikotoka kwenye dini zingine huko hakuna haya mambo. Mtu akishakufa basi aibu zake zitabaki, mambo yake yatabaki ni yeye na Mola wake. Mimi ni wafariji ndugu wa marehemu Sheikh Abu Idi, ndugu zake, familia na wazazi kama wapo, wakeze. Wazalauni hao watu ni wahuni. Sisi Waislamu wote nchi nzima, ndio maana mnaona watu wamemiminika kumzika Sheikh Abu Idi. Mmeona mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaleta milioni 50. Sio kampa marehemu Abu Idi. Ametambua mchango wa Mohamed Idi katika dini, katika nchi, ameifariji familia yake, mke na watoto, kuwapatia ile milioni 50. Leo unatokeza wewe mtu mmoja tu muhuni wa huko Uswahilini, unasimama unasema huyu mtu hovyo, unaienda kuisema maiti. Subhanallah. Mwenyezi Mungu mghufirie Sheikh Mohamed Idi, ufanye kaburi lake kuwa miongoni mwa mashimo ya peponi na umwekee makazi mema siku ya Kiyama, na kaburi lake ya Rabbi ulipanue liwe miongoni mwa mabustani ya peponi. Na sisi tunaosema hapa utupe mwisho mwema, usijalie kuwa mafedhuli wala mafasiki. Tuwapende Waislamu wenzetu wanaotenda mema na tuchukie mabaya atakayofanywa na Muislamu yoyote na tuyakemee. Na Waislamu wakirejea katika haki tuwapende, tuhurumiane. Hakuna udugu mkubwa na wenye thamani kwa mwanadamu kama udugu wa Kiislamu.
Unaweza ukatengwa na mama na baba na kaka na mjomba, lakini Waislamu wakakupokea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio unaenda kuwadhalilisha namna hiyo. Maisha yako yote yanabaki katika Uislamu. Waislamu wanakupokea kwa kuheshimu ndugu wa Kiislamu. Si kila Mwaipopo tumesilimu. Tumefika hapo kwa sababu ya mikono ya Waislamu na maneno ya Waislamu kutufariji. Tulitengwa na jamaa na ndugu na marafiki. Tulikuja wageni kabisa, tumevaa suti, tumeniga mashingo. Lakini leo tunavaa kanzu, mashaallah, tunapendeza kwa ajili ya Allah. Waislamu ndio wametufikisha hapa. Sasa wewe unakwenda unavunjia heshima mashehe. Mohamed Idi mimi sijawahi kumsikia amechukua mali ya Waislamu. Sijawahi kumsikia ameiba mali ya Waislamu kadokoa. Sijawahi kusikia kazi ya kheri kwa Waislamu. La, maskini. Yeye alikuwa kazi yake ni kupromote maulidi yake. Haya, hilo ndio tufai tumlani. Nimalize kidogo, nimalizie na tukio la jana tumelizungumza kidogo. Baada ya kumaliza ile, na kesho inshallah nitakuonesheni msikiti mkubwa ambao kwa Tanzania nzima haupo ila ni huo mmoja tu, ambao unajengwa na umejengwa na ibada. Msikiti ambao Tanzania nzima hakuna, alafu watuoneshe Salafi wamefanya nini Tanzania. Watuoneshe tu. Tumejenga shule hii watu wanasoma, chuo kikuu hiki watu wanasoma, redio hii taarifa za Waislamu zinafika, watuoneshe kimoja tu Salafi. Lakini hao ibadhi mnakuwa mnawatukana, kuvunjia heshima hao Waislamu wa Kisuni wal jamaa, kina Sheikh Mohamed Idi, kina Jongo, kina nani, hata kama na madhehebu ni ya kwao, lakini wana mchango mkubwa katika dini. Mkubwa sana. Hao kina Kishki mnaozalilisha wana mchango katika dini mkubwa sana, mkubwa mno. Sasa tuoneshe Salafi umefanya nini katika dini. Nimalize na kusema kwamba wale watu, narudia tena na tena, msife kizungu na tai shingoni. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Anayesumbuliwa yoyote na kisukari, pressure, mgolo, ile nyama inatoka kwenye haja kubwa, usiende kufanya operation. Vidonda vya tumbo na mtu anayeanguka kifafa, ukweli kabisa, na mwanamke ambaye azai apate ujauzito, usipate shida. Yaani usihangaike kabisa kabisa kabisa. Takusaidia. Utatibika na utapona kabisa, na Ramadhani utafunga na sukari kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wallahi itakwisha kabisa. Na usifikiri tunasema hivi kwa kutaka pesa yako tu. Pesa ni lazima, huwezi kutibiwa hivi hivi. Huwezi kutibiwa hivi hivi. Lakini sukari inatibika. Naomba uamini hivyo. Sukari, pressure, vidonda vya tumbo, mgoro vinatibika. Na mwanamke asiyeweza kuzaa atazaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Taaluma ipo kubwa sana. Kubwa sana. Wewe uwe sio Muislamu, la takhafu. Kuwa na amani kabisa, kuwa na pause kama maji yaliyoko ndani ya freezer. Nimependa leo nilisema hili. Kesho tutatoa mwendelezo wa mada tuliyotoa jana. Naona kuna watu wanatoa maneno ya kifedhuli, hawajui hata cha kusema. Kuna watu wao wameumbwa ni kulaumu tu, hawajui kufikiri. Yaani wao ni watu wa kuwataki watu, lakini hawajui namna ya kufikiri. Hawa ndio wengi sana, wengi sana, na hasa sisi wa Afrika hatujui chochote, sijui kwa sababu hatukusoma wengi, au kwa sababu ya kuishi Afrika akili zetu zimedumaa, sijui ndio kwa sababu kutokupata lishe, kwa sababu mashirika ya vyakula duniani, ya afya duniani yanaeleza mtu kama hapati lishe kamili anaweza akapata udumavu wa akili. Sasa mdumavu wa akili kila anachosetiwa yeye anakwenda tu. Kwa hili nalo tutalifafanua vizuri kesho watu wajue. Wengi wana udumavu wa akili kwa sababu Tanzania wengi watu wameng'ang'ania Dar es Salaam, tumekimbia vijijini, tumegaa wengi, kazi hatuna, ujanja ujanja tu, chakula mtu hapati cha kutosha. Umekuja mjini kwani kuna shamba, tuma pesa kulimia, utapata chakula, utakula ugali wa dona, utawekeza mchicha, utakula kuku wa kienyeji, utakula mbuzi. Weka kule kwenu kijijini. Mbuzi kijijini shilingi 50,000, ukienda na milioni 1 utanunua mbuzi hata 200, 300. Utawafuga pale. Utapata maziwa mazuri ya ng'ombe, afya yako itakuwa safi. Sasa watu waliodumaa kiakili, mimi nafikiri Tanzania ni wengi. Hawajui cha kulaumu, hawajui cha chempa anatakiwa kusifiwa. Yaani wao wamesimama tu kwa lawama, wanataka watokee kwenye ukuta. Huwezi. Kesho nitaizungumza hiyo mada hapa. Jana nimegusa mada ya Tundu Antipas Lissu. Watu wengi wamenishuti.
Lakini kesho utakuja nifafanue. Na unapotaka kuzungumza na mimi ujiandae kweli kweli. Ili nawaambia ukweli. Mjiandae kweli kweli, mimi si bubusa. Usiniletee ukeleketwa na ushabiki wa siasa chafu za kuokota majalalani. Unilazimishe mimi. We mtu umekosa pesa kuendesha chama chako. Unaomba watu leteni hela, umekosa pesa kuendesha chama. Alafu unategemea utashinda vipi sasa? Pesa kuendesha chama, kuweka ofisi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka chini kata na kijiji. Hauna ofisi kila mkoa, hauna ofisi kila wilaya, hauna ofisi kila kijiji. Alafu useme kwamba unataka nchi. Hivi vitu vya kihuni kabisa bwana. Kwa hiyo kesho inshallah tutakuja kutoa ufafanuzi. Tuna akili za kutosha na tuna uwezo mkubwa wa kufikiri. Na mimi napata shida na hawa ndugu zetu, narudia tena Salafi kwa kumalizia. Sijawahi kuwasikia Salafi hata siku moja wameuchukia ukafiri. Wallahi billahi, mimi nimesali misikiti ya Salafi. Nimesali pale Jangwani, wameanzisha msikiti mwingine pale mtaa wa Lumumba, karibu na duka la Binani yule Mwarabu anauza matairi ya gari pale. Chini underground pale kuna msikiti. Binani huko pale msikiti. Chini kule kuna wanauza nani, wanasali. Ukisikiza hotuba zao ni pumba kabisa. Ya unaona hizi ni hotuba ya mtu wa darasa la 3. Hotuba zao ni nyembamba, teke zinashikika. Ndio hotuba zao. Sijawasikia hata siku moja wamechukia dhulma. Walikuwa na wao wa Palestina hapa, wao walikuwa na furahi. Hata wale Palestina wangekuwa sio Waislamu, utafurahije watu wauawe? Hawa ni kazi yao kufurahi maovu mabaya yanapofika Waislamu, wao wanafurahi. Waislamu wanapofikwa na mabaya, wao wanafurahi. Nielezeni, mliwahi kuwasikia lini Salafi? Lini mliwahi kuwasikia Salafi wanalaani mauaji yoyote ya Kongo, Sudani, Somalia, Palestina? Lini mliwahi kuwasikia wanalaani? Au angalau kusema, kukemea? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Bwana Mtume, unapoona uovu unafanyika uondoe kwa mikono, ukemee kwa imani dhaifu, uchukie. Wao hawachukii wala wakemei. Sasa utasema wameamini kweli hapo? Si uzayuni kabisa huo. Sawa, Hamas walienda kuwachokoza Mayahudi, ni kweli waliochokoza. Kwa nini walienda kuchokoza? Mbona muelezi? Mbona muelezi nyinyi masalafi? Wakiona mtu yuko oh, nyinyi acheni, tumeshawajua. Wanasimama wanawashambulia ibadhi makafiri. Hivi ibadhi anaweza kuwa kafiri wewe salafu wewe Muislamu? Kweli? Ibadhi awe kafiri alafu wewe uwe Muislamu kweli salafi? Inaingia akilini? Kheri wanazofanya ibadhi nchini mmeziona? Tembeeni muone mambo ya kheri wanaofanya ibadhi. Tembeeni muone. Kesho tutaonyesha. Insha Allah tutaonyesha. Kwa ndugu zangu, hawa watu ni wahuni, washambuliwe popote alipo Muislamu, na mada zibadilike, baadhi ya misikiti ya watu wazungumzwe kwa mapana, wajulikane ni danger katika Uislamu na Waislamu. Ni watu wabaya hawa, ni maadui wa Uislamu hawa. Sisemi makafiri, lakini maadui wa Uislamu. Sisemi makafiri, ni maadui wa Uislamu. Kujenga hiyo misikiti yenu, mimi nafikiri misikiti yote ya hawa watu ni ile Masjidi Dhalala aliyosema Bwana Mtume, ya Mwenyezi Mungu amesema katika sura Toba sura ya 9 108. Iko misikiti inayojengwa kwa kupa nguvu kafiri na kutia uzia wale walioamini Mwenyezi Mungu, na ndio hawa misikiti yao. Kila siku inalaziza fitna. Tubaya kabisa hawa. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Kesho tutaendeleza mwendelezo mpya. Fuatilia utapata faida. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.